Amina ananitesa sana. Na hapa nilipo ndugu yangu ninadiriki hata kukata mkono wangu kwa sababu ajue thamani yangu ndugu yangu. Yaani nampenda sana, nampenda sana.
Sababu kubwa yote mapenzi. Ndugu yangu wewe kwanza una moyo wa peke yako. Afu pole sana. Ila mapenzi bwana hayashauriwi. Ushaona? Kama leti ningekuwa mimi ningekushauri mwanamke uachane naye. Kwa sababu anapenda pesa. Mwanamke anayopenda pesa sio mzuri. Ila kwa vile moyo wako ndio ushahitaji, basi haina budi mimi kukusaidia wewe.
Na mimi sina pesa. Sawa. Ndio maana kwamba hadi nimekuja hapa ndugu yangu tunakaa kama hivi unishauri ndugu yangu. Tunafanyaje ndugu yangu ili mwanamke yule awe katika imani yangu? Na nahisi mimi mwenyewe kwamba mimi sina pesa, ndio maana ananifanyia hivyo ndugu yangu.
Kikubwa mno nilichokugundua kwako kwa wewe ni jasiri.
Sawa sawa.
Na pesa inahitaji mtu jasiri.
Sawa sawa.
Kuitafuta hadi kuitumia kwake hadi kuimiliki. Pesa haitaki mtu mzembe mzembe. Ila kikubwa mno mimi nitakusaidia. Ila nini ujue? Jamani mtu wa ajabu sana. Yaani unajua jasiri. Kuna shehe wangu huyo, mjomba wangu, shehe wangu anaitwa Shehe Amili. Huyo hatari, anaweza akakusaidia. Haina makafara, haina nini, haina nini, atakupiga dua kila kitu yani. Utapata pesa na utaweza kumiliki mtoto mzuri. Ila wewe tu kiasi kwamba kuwa tayari basi fresh, mimi nikupeleke kama upo tayari. Wewe kama unataka pesa basi fresh, wewe funguka.
Yani tuseme kwamba huyo mjomba wako sawa, anaweza nikamaliza matatizo yangu yote ndugu yangu.
Yaani wewe huyo, mimi kuna wengi niliowasaidia. Mimi mjini hapa sifanyi kazi, sifanyi chochote yani. Mimi nasaidiwa tu na watu kutokana na watu niliowasaidia. Yaani kusudi lako wewe pesa, lakini kwa mimi simpatii pesa, simpatie nini? Yaani nakupeleka kwa ana gharama, wewe tu fungua moyo wako kama nini twenzetu. Nikupeleke.
Tuseme huyo shehe wako anaweza kumaliza matatizo yangu mimi yote.
Oh. Yaani wewe matatizo yako wewe yo, kuna watu wamejaliwa na Mungu bwana. Kuna watu wana vipaji bwana. Mungu kawajalia. Sema wao wenyewe kwa kuta maisha yao ya duni, ila wale wanawasaidia. Kwa hiyo wewe kama upo tayari twende ili usimpoteze huyo mtoto mzuri.
Kusema kweli ndugu yangu Amina ananiumiza sana. Ananiumiza sana. Basi sawa ndugu yangu. Subiri niende siku mbili hizi nijipange, nitakutafuta ndugu yangu nipeleke bwana.
Sasa wewe unaniambia utanitafuta, unanitafuta. Mimi nakaribia kusafiri ujue. Sasa mpaka uende nyumbani kutafuta. Huko wenzako wanamsubiria tu huyo Amina. Kutoka wewe anakutesa una pesa huko anakula watu wenye pesa huko ujue. Sasa wewe twende nikupeleke. Wewe lemba lemba.
Basi sawa ndugu yangu, mimi bwana nitakutafuta ndugu yangu. Mimi lazima nikutafute, lazima nikutafute.
Utanitafuta eh? Wow, wewe chelewa tu. Mimi naondoka, wanasafiri karibuni bwana. Namsubiria Fari huko arudi huko, niondoke zangu na mlori huko nende zangu Kongo. Haya, wewe hauko serious.
Ili nipate nafasi ya kuongea na wewe, je, vipi utanikubali? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe.
Dada. Dada.
Mimi niko chooni.
Kumbe uko chooni?
Kuna nini?
Mbona toka haraka haraka hivi?
Kitu gani? Haraka haraka wewe unachelewaga?
Ya, hamna. Kuna kitu nataka nikwambie bwana.
Kitu gani?
Nikwambie.
Usharibu.
Nimeharibu wapi dada? Dada nimekaa na kufikiria na nimeazua, yani kwamba nimeamua kuachana na Amina dada yangu.
Nini?
Nimeachana na Amina dada.
Wewe usinitanie wewe. Hey, ule usiku wa balaa. Ule usiku wa balaa maana lile zoari. Wewe unaweza kuachana na mimi na wewe?
Na mimi nikajua tu kabisa nikikwambia swala hilo hapo dada nitafurahi sana.
Wewe usinitanie bwana wewe. Amina kabisa huyu zoari hili wewe unaamua kuachana nalo.
Nimeachana naye dada.
Mdogo wangu yani umenifurahisha. Hatari sijawahi kula jamani. Mungu jamani. Mizimu inafanya kazi. Mizimu ya kwetu inafanya kazi jamani. Sasa hapo wewe naweza nikakuita mwanaume. Hongera. Sasa hapo naweza nikakupa kabisa ukubwa na akili pia unazo.
Nimekuwa dada.
Naweza nikapanga naye hata maisha. Mdogo wangu fanya hiki, fanya kile. Hongera mdogo wangu, umenifurahisha sana. Hakuna siku ambayo nilofurahi kama leo yani. Mungu jamani, ndiye huyu ashukuriwe tu. Mizimu ya kwetu inafanya kazi. Yaani leo jinsi ulivyonifurahisha. Maana nilikuwa nataka niende kwenye vikoba leo nipeleke hela leo. Lakini ile hela ya vikoba leo hata siipeleke. Naenda kununua nyama, mchele leo naliangusha bwabwa. Naomba uite marafiki zako wote leo tuje tule mpaka tuache.
Sasa nikajua hiyo hela vikoba utanipa mimi dada.
Lakini siendi. Nikupeleke kati mimi nataka niangushe ubwabwa hapa furaha yangu chakula.
Basi twende dada. Hata mbona ndio hujachukua?
Ndio bwana.
Ili nipate nafasi ya kuongea na wewe, je, vipi utanikubali? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe, yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba ili nipate nafasi ya
Wewe umetoka wapi?
Nilikuwa hapo nyuma.
Mbona unapenda kuzurura rafiki yangu wewe?
Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni,
Dada hapo kote nakutafuta huku kote, mtaa mzima nakutafuta wewe, mtaa mzima huwa nakutafuta wewe. Mbona unapenda kuzurura zurura?
nikudanganye? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni,
Hivi kaka, una taarifa yoyote kuhusu mama?
Taarifa gani? Kafanya nini?
Mama siku mbili hizi anakuja.
Anakuja.
Kwani wewe hujui?
Hali halisi wewe mwenyewe unaiona. Sasa mama anatoka huko kijijini anakuja, wewe hali yenyewe unaiona hapa nyumbani pangu pakavu. Umeona bwana? Ni leo tule au tusile. Umeona? Mimi naona kama anatafuta matatizo tu anapokuja huko. Anakuja kufanya nini sasa?
Kwa hiyo wewe unamkataa mama yako.
Sio kama namkataa mama, wewe mwenyewe unaona hali halisi ilivyo. Wewe uone hali halisi kabisa hapa nyumbani. Wewe uone kama mzigo.
Sema mimi sikulaumu wala nini, kwa kuwa huna kazi.
Ah, bwana sikia nikwambia kitu kimoja. Wewe na wewe mama yako unaona kama mnanichanganya. Umeona bwana? Yeye akija asije au sio bwana? Yeye mwenyewe atakuja kuona kibelobelo cha hapa. Niache nipumzike.
Kuna kuchanganya ongo.
Ya, mnanichanganya tu naona mnanizingua. Nenda bwana, dadako yuko anakuulizia.
Haya, naenda pondani. Ila kuna kitu nataka nikuambie. Najua hiyo sio akili yako, ni akili ya Amina, na mwaka huu utajuta. Lazima uokote makopo.
Ah, kumbe nyinyi ndio mmekaa wewe na dadako kwa uani, sawa, yaani kwa kunijadili mimi, si ndio?
ili nipate nafasi ya kuongea na wewe, je, vipi utanikubali? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe, yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe, yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Yeah. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi yetu ni chai, mchana unapita kapa. Yoyo. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi yetu ni chai, mchana unapita kapa. Ili nipate nafasi ya kuongea na wewe, je, vipi utanikubali? Amina, kaa ukijua.
Da, oya mdogo wangu Boto mimi.
Boka mchizi.
Baba Saidi, Baba
Chizi.
Kaboka mchizi, kaboka mchizi.
Saidi. Niambie Idi Star, Idi Star.
Niambie mwanangu kaboka mchizi vipi mwanangu?
Niambie kijino, kijino. Oh, nangu niambie kitu. Yaani kwenye mapenzi kuna watu si uchizi, si kurogwa, mimi nashindwa hata kuelewa.
Vipi tena kaboka?
Sababu gani nasema hivyo?
Vipi tena kaboka? Mbona hivyo?
Umeona mtoto hapo kijino? Huyo ana blaza yake mmoja hivi. Anaifana mpenda demu yake mmoja anaitwa Amina. Afu Amina mwenyewe ukimwangalia, yaani kishepu yenyewe kijulikani, yaani mbele haonekani, nyuma haonekani, ni yupo yupo basi kapagawa.
Ah.
Eh, wanangu.
Wewe kapaka na mapenzi wa Amina au sio?
Si huyo hapo mwambie huyo kijino huyo. Mwambieni huyu.
Ah, wewe mwanangu.
Vipi tena kijino wewe?
Vipi mwanangu jenga kako? Mbona yumba ni?
Kwani hamumjui kaka yangu Chapanga anampenda kweli Amina, hadi nyimbo kamtolea, kwani wewe huijui?
Kwa hiyo ile nyimbo Amina unautesa moyo wangu ndo kamwambia yeye yule.
Kwa anayumba
Sasa hapo
Bwana yumba.
rafiki yangu.
anayumba.
Kule anayumba.
Huwezi kuna nini kwa sababu ya demu rafiki yangu.
Kama nyinyi mwanenu muiteni muambieni.
Sisi tunamwambia
Haina noma,
Tutamwelekeza
mwanangu.
sitamwambia.
Si unajua sisi tukutana tunamwambia mwanangu anayumba one time moja.
tu blaza.
Ah, mademu tu mwanangu. Si unajua?
Ya.
Eh.
Hivi dada, nilichokisikia ni cha kweli au?
Kitu gani?
Ah, hake jana hapa asubuhi nilipokuwa nimelala hapa, amekuja yule mdogo wetu. Umeona, ananiambia kuhusu mama. Anatoka kijijini huko anakuja mjini. Na wewe mwenyewe hali hapa nyumbani unaiona pangu pakavu. Leo tunapata, kesho tunakosa. Umeona? Alafu na yeye anakuja. Sasa usitakuwa mzigo. Alafu chingine hata akapotoka huko anapokuja hapa ana mambo yake yale ya mila. Ninavyomjua mimi mama, ninavyomjua mimi, ana mambo yake yale ya mila mila.
Kwa hiyo nataka kusema wewe unalipinga swala la mila, si ndio? Wewe unajua umuhimu wa mila wewe? Unachokisema wewe unakipinga. Mbona mila ndio vizuri kwa sababu sisi mpaka hapa tulipofikia mila hiyo ndio imetukuza. Hivyo unajua umuhimu wa mila wewe? Wewe una matatizo. Chapanga una matatizo wewe. Nimekuona muda mrefu sana wewe kuhusu swala hili wewe la kumpinga mama asije. Mama mimi hapa nasema mama atakuja. Na kama nauli ndogo nampigia mama simu namuongeza. Wewe ongea swala lingine lakini sio kusema eti umpinge mama eti asije.
Sikiliza dadiza, sawa? Mimi cha kufanya hapa cha umuhimu. Sawa, chukua simu mpigie, mstopishe.
Amina, unautesa moyo wangu, vipi unaniliza eh? Nawaza nipate nafasi ya kuongea na wewe, je vipi utanipendaga eh? Amina, unautesa moyo wangu, vipi unaniliza eh? Nawaza nipate nafasi ya kuongea na wewe, je vipi utanipendaga eh? Mchana kutwa negesha vichochoroni na winda ukenda dukani eh. Ili nipate nafasi ya kuongea na wewe, je vipi utanikubali eh? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye yeah. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi hatunywi chai, mchana unapita kapa yoyo. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi hatunywi chai, mchana unapita kapa, jioni ugali na chumvi sisio. Basi niangalie na unijibu, kaweleze wazazi kama umenikubalie. Kwetu kitanda cha kamba, godoro mkeka, kunguni ndiyo makazi. Nina